Bila shaka atakwenda kwake mwenzangu Emmanuel To moja kwa moja kuweza kusikia yapi ambayo yanatarajiwa katika bunge lile la kitaifa, ambapo adhuhuri hii ya leo Rais William Ruto atakuwa pale kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanafungamana na taifa hili, hususan uongozi wake katika mwaka mmoja ambao amekuwa utawalani, ikifahamu kwamba hii itakuwa ni hotuba yake ya pili. To, yapi ya kutarajiwa adhuhuri ya leo?
Asante sana. Siku ni siku ambayo tunamtarajia Rais William Ruto aweze kufika hapa bungeni kutoa hotuba yake ya kwanza baada ya kuchukua uongozi mwaka mmoja na miezi miwili iliyopita. Na itakuwa ni hotuba yake ya kwanza kabisa kueleza baadhi ya mafanikio na yale ambayo amefanya katika serikali yake mwaka mmoja afisini. Wakati wa mwisho tulikuwa na shughuli kama hii ilikuwa mwaka 2021 mwezi Novemba, mwezi kama huu. Kwa hivyo ni takriban miaka miwili tangu tuwe na shughuli kama hii. Kuna mengi ambayo Wakenya wamekuwa wakizungumzia. Kuna gharama ya maisha imepanda. Jana tumeona baadhi ya sheria zikibadilishwa, na katika ile hali ya kuchukua kitambulisho bei gharama imeongezeka. Kwa sasa ukihitaji kuwa na kitambulisho chako utahitaji kuwa na shilingi 2000 kupata hiyo. Pia tumeona bei ya mafuta imepanda. Kwa sasa lita moja ya mafuta ya petroli ni shilingi 217. Kwa hivyo kuna mengi ambayo yametokea, lakini pia kuna mazuri ambayo baadhi ya wakereketo ambao ama wale ambao wanaunga mkono serikali ya Kenya Kwanza wanasema wamefanikiwa nayo. Bei ya mbolea gunia moja ama lile gunia la kilo 50 limepungua kutoka shilingi 6,000 hadi 2,500. Lakini niko hapa na baadhi ya viongozi, baadhi ya wabunge ambao watakuwa wanazungumzia kwa mapana na marefu kuhusiana na yale mafanikio ya serikali ya Kenya Kwanza mwaka mmoja afisini, na tutakuwa tunaanza na mbunge wa Kesses, Mheshimiwa Julius Ruto. Tueleze tu kwanza, tuanze na hilo la jana. Mmepandisha kila kitu jamani, mheshimiwa.
Asante sana kakangu. Kwa kweli jana jioni pia na mimi kama wengine tuliweza kupata habari kile kwenye gazeti ambayo ilireleasiwa na Waziri Kindiki ambaye anahusika na masuala ya uhamisho na usajili wa Kenya, na kidogo lija baada ya kujaribu kuchunguza ni nini kiliwaweza kufanya hivyo, wametueleza sababu kadhaa, na sababu ya ambao wameegemea sana ni kwamba gharama ya kupata hayo materials imeenda juu sana, na kwa kuwa Kenya is not printing those particular, but they are importing, they have outsourced because of security characteristics or properties in those particular documents. They have outsourced that work to other countries who are assisting Kenya producing pre-printed documents only for them to come and print the particulars of a specific person. But nonetheless to say, wakati kama ambao gharama ya maisha ipo juu sana mno, ni wakati mgumu sana ambao ingepasa waziri wetu Bwana Kindiki na wizara yake kwanza waweze kuelekezwa na hisia ya Wakenya hali ilivyo, kwamba licha wanatetesi kwamba ile stock wako nayo wakielekea hapo mbele watakuwa hawana, na Kenya itakuwa na changamoto kwamba wale ambao watahitaji kusajiliwa watakuwa na stakabadhi ama zile documents, zile certificates, pre-printed certificates ya kutosha, na kwamba wanahitaji kuhakikisha na kwamba wana pesa, na ile hali tu ilivyo ni kwamba Wakenya waweze kuchangia. Tunakubaliana, lakini jinsi wameinua kutoka gharama ya kama ID ni zero mpaka imepelekwa karibu shilingi 200, hiyo ni percentage kubwa sana. Ku replace from 100 mpaka 2000, that is a insensitive decision which was made. And I want to call upon our minister that please, kindly, let's not operate from a wall that is like we are not together with Kenyans. Let's resonate with our Kenyans. The people we are targeting on this one are young men and women who are not employed in the first place. Those who are finished schools, their families are living in challenges. Let's accept and admit that there are problems all over. We have problems on your hand by supplying the same, and we have problems on the people that they need these particular documents for them to travel, for them to access services, for them to access even financial, for those who want to borrow, to seek for financial support in education or in small-scale business. Please, let's be considerate in that area. Whereas I understand we have a challenge also in tax collection. We don't have enough tax to pay off debts and to pay off services. Yes, we understand the situation where we are, but let us be sensitive and Even let's gradually and progressively introduce these particular charges.
Okay. Kwa hivyo mheshimiwa, mlikuwa na mkutano katika Ikulu Jumamosi ama nadhani ilikuwa sikumbuki ni siku gani, lakini mlikuwa na Jumatatu mkazungumzia mengi. Je, mlileta mambo haya kwenye mkutano huo?
Ya ukweli, wakati mikutano kama ya wa rais na anapoita mkutano wa wajumbe ile parliamentary group, ni wakati mwingi ni kuwasiliana kwamba hila hatua zile masuala serikali inaegemea ni hipi ama ni jinsi gani kule chini inavyotendeza ama inavyofikia watu. Na sisi kama wajumbe hatukusita kueleza rais kwamba as it is mahali tuko kwa sasa, hali ilivyo ni ngumu, na kwa hivyo lazima tuanze kuona vitu kama subsidy kwa mafuta, subsidy kwa chakula penye rais ameweka subsidy kwa mbolea, na sehemu yake pia rais aliweza kutueleza kwamba hali ilivyo haina haja tufanye siasa ya hali ya umaarufu. Hali ilivyo kwa sasa ni ngumu, na inabidi sisi wote kama Wakenya tukae chini pamoja na tutafute suluhu. Na njia ya kutafuta suluhu, licha ni machungu kidogo, ni kuvumilia. Muda si mfupi, muda si muda. Yale investments ama zile target serikali imeweka itaweza kurahisisha productivity, itaenda juu and it will stabilize our economy. The main target ya serikali ni kupa uwezo Mkenya awe na uwezo ya kuwa na pesa kwa mfuko, awe na buying power ili kuweza kwamba ku thrive well with the current situation as it is.
Asante. Asante mheshimiwa. Naomba nizungumze na mheshimiwa mwingine hapa. Tueleze jina lako kwa Wakenya wakujue, na wewe scorecard yako unampa rais alama ngapi kwa sasa?
Kwanza nataka kumpongeza sababu kila kitu ina sababu yake. Kama rais angekuwa saa hii rais, pahali tuko tungekuwa vibaya zaidi kuliko vile tuko, kwa sababu hii ni global, dunia mzima.
Mheshimiwa, anza na jina kwanza.
Majina yangu naitwa Joseph Wainaina Iraya, mimi ni nominated MP wa chama ya UDA. Mimi nataka kusema kwamba hali ya uchumi iko mbaya dunia mzima, isipokuwa watu yetu hawaelezi watu vile mambo iko. Na mimi najua William Ruto anajaribu sana vile iwezekanavyo kuweka uchumi wetu uwe mbele, lakini kuna sabotage wengine, naweza kusema wanataka kusabotage serikali yetu, kama hii maneno ya ID. Vile mimi namjua rais na vile mimi najua anajali wananchi wa chini, kutoka chini mpaka juu, hajui hiyo maneno ya ID. Hao waliweka ID kutoka shilingi 100 mpaka hadi shilingi 1,000, walikosea. Na mimi najua hapana, 2,000, 1,000. Maneno ya passport ndio 2,000.
Passport ni 3,000, 3,500 na 5,000 zilipandishwa hivyo.
Lakini kama ni maneno ya passport, ni matajiri wanataka kwenda ng'ambo kuleta vitu kujienjoy, lakini mimi natetea maneno ya ID, na mimi najua vile William Ruto ambaye anajua kila kitu hakuelezwa maneno ya ID, na mimi najua atarekebisha hiyo maneno. Mimi si msemaji wa serikali, lakini mimi najua yeye hakujua maneno ya ID kutoka shilingi 100 mpaka shilingi 1,000.
Asante mheshimiwa. Kwa hivyo alama unampa ngapi rais?
Yes. Rais
Out of 10, out of 10 unampa ngapi?
ako na 8.
Ako na 8.
Yes.
Asante sana mheshimiwa.
Wana wagoje kidogo.
Asante. Asante, ngoja kidogo.
Maneno itakuwa mzuri, maneno itakuwa mzuri.
Asante. Sawa sawa.
Unajua dawa ya kuponya watu inakuanga ni kali kidogo, na lazima watu waelewe uchungu wa hii dawa itakuja kuwa mzuri.
Asante mheshimiwa. Naomba nizungumze na mheshimiwa mwingine hapa, Mheshimiwa Kipchumba, eneo bunge la Marakwet West. Tueleze tu maoni yako siku ya leo, unatarajia nini kutoka kwa rais na unaona amefanya vipi katika mtihani huu mwaka mmoja akiwa afisini?
Bas, asante sana kunialika hapa. Mimi nampea rais alama ya 6 out of the 10, na kwa sababu kweli uchumi, Wakenya wengi wanalia, Wakenya wengi hawajafurahia sana kile kinachoendelea, na ile shida kubwa tuko nayo katika nchi hii ni wabunge. Sisi wabunge wanafaa kujua kwamba hawa ni independent. Wabunge wanafaa kuelewa kwamba hawa walichaguliwa kutetea wananchi, na hapa vile mimi navyoona mimi, wabunge hawajaweza kutetea nchi hii ya Kenya, kwa sababu kuna vitu ambazo zimepandishwa kiolela, kuna vitu ambazo zinapandishwa kama hata wabunge hawako pale ndani. Lakini hiyo ni challenge ambayo mimi naona kama ni kubwa sana katika Kenya. Wabunge wanafaa kusimama kidete kutetea Wakenya, kwa sababu kama kweli VAT ya fuel, mimi tuliona kama hatukujadiliana vizuri sana, kwa sababu fuel ina affect ama mafuta ina affect kila kitu katika nchi ya Kenya, na fuel ikipanda ina affect the economy, the entire economy. Na hiyo ndio challenge ambayo mimi naona kama mbunge kama is a challenge, lakini rais anang'ang'ana kuona kwamba tutasaidia nchi kwa aina gani. Juzi tulikuwa pale State House na we were very candid with the president. Tukamwambia rais, nchi haiendi njia mzuri.
Wakenya wanalalamika, Wakenya wanalia, na Mkenya akilia, hata sisi wabunge tunaumia pale chini, kwa sababu tunaambiwa nyinyi kwani hamjatetea Kenya. Na lazima tuone ya kwamba ni njia ipi tutaweza kukaa kama wabunge, tuone ya kwamba tusaidie rais, tuone ya kwamba mambo ya uchumi ya nchi hii imeweza kuinuka kidogo na kuweza kusaidia ule Mkenya wa kawaida. So nafikiri leo tunakuja kuona scorecard ya the president, na pia rais leo yeye kuja bunge ni kueleza Wakenya kwamba the country is heading in the right direction. Na nafikiri mimi kama hiyo leo, hiyo ndio kitu ya maana, to assure Kenyans that the country is heading in the right direction.
Okay. Mheshimiwa, wakati mlimletea matatizo wa Kenya mkiwaambia kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo Wakenya wafurahii, nyinyi wenyewe hamfurahii, aliwajibu vipi?
Tuliongea na rais na tulikuwa very candid na yeye, tukamweleza rais ya kwamba Wakenya wanapoteza imani na serikali. The country is not heading in the right direction. Ile tuliwaomba Wakenya ama tulipromise Wakenya haifanyiki namna tulivyotarajia. Yeye akatueleza kwamba ni kweli ya kwamba in the first 3 years the country there will be challenges, lakini uchumi ya nchi baada ya mwaka 3, 4, 5 hapo mbele itakuwa sawa. So nafikiri ya kwamba alituassure kwamba the country is heading the right direction. So hii assurance ambayo alitupea pale tukiwa State House, nafikiri pia ataileta leo hapa bunge na kuambia Kenya kwamba the country is heading in the right direction. Yeah.
Asante sana mheshimiwa, asante. Naam, ni hali hiyo ambayo unaendelea kupata, tunapata maoni kutoka kwa baadhi ya wabunge ambao wanafika hapa. Wengi wao ni wale wa upande ama mrengo wa Kenya Kwanza. Baadhi wa wale upinzani wamesema watafika katika mkutano huu, akiwemo seneta wa Nairobi Sifuna, Edwin Sifuna, ambaye amesema kuja hapa kusikiza taarifa kutoka kwa rais ambaye amepandisha gharama ya maisha itakuwa vema kwake. Kwa hivyo wengi wa wabunge wa Azimio hawajafika, na umesikia baadhi ya wale ambao wanawasilisha upande wa Kenya Kwanza wanasema hawajafurahia namna ambavyo gharama ya maisha imepanda. Kwa hivyo niko na mwenzangu hapa Daniel Kariuki. Tueleze tu katika mwaka huu wa kwanza, wewe mwenyewe unaona serikali imefanya vipi?
Sijui to serikali lazima ukiangalia sana Wakenya wanalalamika, na unajua tumekuwa tukifanya taarifa za Wakenya wakielezea hali ilivyo, na hata wabunge wenyewe utasikia wanaelezea hali ilivyo, haswa wale ambao ni wa mrengo wa Kenya Kwanza. Na umezungumzia kuhusu Azimio, umesema kweli sijaona mbunge wa Azimio, na tunatazamia kwa karibu sana yatakayokuwa yakijiri. Hata hivyo to ikiwa basi wengi kumekuwa na maswali ya je, ni hotuba ya kwanza ya Rais William Ruto ama ni hotuba ya pili kuhusiana na hali ya jinsi ya taifa lilivyo ama ni namna gani? Nafikiria ni ya kwanza kuhusiana na ile tunasema kwa kimombo state of the nation ama hali ya nchi, sababu hotuba yake ya kwanza ilikuwa ni kufungua bunge la 13. Sasa pale hakuelezea sana kuhusiana na hayo. Leo ndio tunatarajia atakuwa akielezea hayo, na bila shaka tutakuwa hapa kumpa mtazamaji yale ambayo yatakuwa yakiendelea hapa katika bunge hili.
Bila shaka
Kama ilivyo ada, lazima atafanya kukagua gwaride kabla ya kukaribishwa na spika wote wa mabunge yote mawili, lile la seneti na la kitaifa, Moses Wetangula naye spika wa bunge la seneti Amason Kingi, ambaye jana alikuwa na kibarua kuhusiana na mjadala ama mswada wa kumng'atua mamlakani gavana wa Meru Kawira Mwangaza, ambaye kwa mara ya pili anaponea.
Bila shaka ni siku kubwa kwa sababu kumekuwa na ule mgogoro ndani ya chama cha Kenya Kwanza. Vile ambavyo umeona tukifanya mahojiano hapa, wengi wa wabunge wa Kenya Kwanza hawajafurahia namna ambavyo serikali inafanya kazi. Labda pia katika tumeona pia mabadiliko ya serikali, tumeona baadhi ya wabunge wanataka Moses Kuria, waziri wa masuala ya utumishi wa umma, aondolewe. Wewe mwenyewe unaonaje katika utendakazi wa serikali yenyewe kutoka chini hadi ilivyo sasa?
Ukiangalia kila wakati unaona juzi nilishughulikia taarifa ni jana hata kuhusiana na ukishaona nipe nikupe kati ya wale ambao wako kwenye serikali, unajua kwamba kuna mahali ambapo lazima hali ishughulikiwe, lakini utaona ni dhahiri kwamba kuna nipe nikupe kati ya serikali. Serikali yenyewe kuna ubishi unaoendelea Ndani mwake. Sasa ni dhahiri kwamba kuna haja ya Rais William Ruto kurejesha labda ama kuzungumza na watu wake kuhakikisha kwamba kuna jinsi ambayo anawaleta kwa pamoja, kwa sababu ikiendelea hivi basi hata kufanya kazi, utendakazi wa serikali utaonekana kama haufanyiki inavyofaa. Kwa hivyo macho yanasalia kwa Rais William Ruto tena kuhakikisha kwamba labda ameangazia swala hili la wabunge na watu ambao wako kwenye serikali kuwa na ubishi wao wenyewe. Na unajua upande wa upinzani unafurahia hapa kwa sababu wana nafasi nzuri ya tunavyosema kwa lugha ya hapa mtaani kuwalima
Kabisa. Bila shaka, na wanasema Waswahili kwamba vita vya panzi ama vita vya panzi furaha ya kunguru, na kunguru kwa leo yuafurahia sana.
kwa kunguru. Sasa kunguru wafurahia.
Bila shaka ni mahojiano ambayo tunakuwa na mwenzangu hapa Daniel Kariuki. Si kawaida kufanya mahojiano na mwanahabari mwenzako, lakini tunajaribu kuchanganua na kuchambua, kudadavua, kupambanua na kujulisha Wakenya namna ambavyo shughuli zinafanyika hapa katika bunge. Kumbuka kwamba Rais William Ruto atakuwa anafika hapa mwendo wa saa 8 hivi, atakuwa anakagua gwaride la heshima, baadaye atakuwa anaingia ndani ya bunge hili kuandaa na kukuwa na kikao na wabunge wote wa mabunge yote mawili, bunge la seneti na bunge la kitaifa, ambapo atakuwa na wapa tu taarifa na kufufua imani ya Wakenya na wabunge kwa serikali yake, kwa sababu bila kwa sasa wengi vilio ni vingi na